Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kusikiliza neno la Mungu na kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Kwa kawaida vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili, na Alhamis ya mwisho wa mwezi tunakutana kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2:30 usiku, muda wa dakika 90, kipindi maalum cha maswali na majibu. Basi vipindi vyetu vinakuwa hewani siku hizo, na tunamshukuru Mungu kwa kutupa kibali tena kwa siku ya leo. Tuna kipindi kipya na mwalimu mpya, na napenda kusema tu na washukuru wote kutoka dawati la Umoja Bible Study popote pale ulipo, na kwa wale watu wote wanaosikiliza lugha ya Kiswahili, karibuni sana. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nichukue muda huu kumkaribisha Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana dada Prisca Mungai-Mshana kwa ukaribisho huo. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote ambao tuko katika kipindi kwa hivi sasa. Siku ya leo tunasema kipindi kwa live ni tarehe 1 mwezi wa 6 kwa huku Marekani, ni tarehe 2 mwezi wa 6 kule nyumbani East Africa. Karibu sana. Tafadhali kuwa shemasi kama ile flyer ambayo unayo katika simu yako hivi sasa, iforward kwa watu wengine watatu popote pale duniani kwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study cha makanisa ya Umoja kutoka pale Dallas, Texas kinachoja kwa lugha ya Kiswahili kipo hewani. Naam, kama alivyosema Dada Prisca, leo tuna somo jipya na mwalimu mpya, na kwa mara ya kwanza kabisa dawati linamshukuru sana Mungu kwa kuweza kutupatia mwalimu mpya. Huyu ni mwalimu ambaye atafundisha somo katika yale ambayo mlikuwa mmeomba, mnaomba mfundishwe. Ukikumbuka mwezi wa 11 mwaka jana kuendea 12, wakati tumekutana pamoja, baadhi ya comments ambazo tuliweza kuzinukuu ni kuweza kupata mtu ama wakati wa kuweza kufundishwa somo la kusifu na kuabudu, praise and worship. Na tunamshukuru Mungu kwamba hilo kwa siku ya leo basi litafanyika. Na toka naye kwa mara ya kwanza katika madhabahu haya ya Umoja Church, mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Emmanuel Kibona. Mwinjilisti Kibona atakuwa anazungumza nasi kutoka zamani tunaita Mbeya, lakini siku hizi ina jina tofauti, inaitwa mkoa wa Songwe. Ni muumini wa makanisa yale ya Tanzania Assemblies of God na anatumika pale Kibaha kwa Matiasi. I'm sorry, atakuwa iko Kibaha kwa siku ya leo. Anatumika kutoka pale Assemblies of God Kibaha kwa Matiasi. Ni sehemu ambapo amekuwa akitoa huduma hizi za kiroho kwa miaka takriban 12 kwa hivi sasa. Kwa jina lake hilo ukilisikia Kibona, utafahamu kabisa kwamba tunacheza maeneo ya Mbeya kama nilivyosema, na ndiko alikozaliwa, japokuwa siku hizi hakuitwi sana Mbeya. Kuna jina tofauti wanaita mkoa wa Songwe. Kwa hiyo alizaliwa kule. Kwa kabila lake ni Mndali, ambao wanazungumza zaidi Kinyakyusa, kama baadhi ya waumini wa kanisa hili ambao mko pale Dallas, najua mmesmile kwa hivi sasa. Elimu yake, elimu ya primary school, alisoma shule moja inaitwa Ichenzea Primary ambayo sasa kama nilivyosema iko mkoa wa Songwe. Secondary school alisoma Vwawa Day School iko pale pale, and then from there akaenda Mbeya Tech. Hiyo ni kwa upande wa elimu yake. Na kifamilia ni baba wa watoto wawili, ameoa na leo mwaka ule wa 2007 Mungu akawajalia watoto wawili. Mtoto wa kwanza akiitwa Holiness ambaye alikuja mwaka mmoja tu baada ya ndoa, kwa maana kama mwaka 2008, and then akakaa zaidi katika shughuli za Mungu. Miaka 8 ijayo akapata mtoto wa kiume anaitwa Joshua. Na kama nilivyosema, bado wako wote kule akihudumika katika Tanzania Assemblies of God pale Kibaha. Ni Mkristo ambaye anaweza kusema kabisa kwamba amekulia katika familia ambayo imekaa zaidi kiroho. Baba yake ambaye kwa sasa ametwaliwa alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Moravian, na mama yake alikuwa ni karani katika kile chuo cha Biblia kinaitwa chuo cha Biblia cha Mlimani Sumbawanga. Huko ndipo ambapo alikuwa anaishi kwa muda mrefu, na huko huko ndipo alibahatika kupata mchumba yule ambaye alimuoa mwaka 2007. Huo ni kwa upande huo, lakini kama nilivyosema kabisa kwa ni mtu ambaye ameiva kweli kweli kiroho na kibiblia, na tunamshukuru Mungu kwa kuweza kumwandaa na kuweza kuwa karibu na kuwa tayari kutufundisha kipindi cha leo cha Biblia kwa mara ya kwanza katika madhabahu hayo moja La kwenye somo hili la kusifu na kuabudu. Namuona ameshaingia, yuko online, nitamkaribisha. Ataingia, atafungua kipindi cha leo kwa sala jioni, and then ataingia moja kwa moja katika sehemu ya kwanza ya vipindi viwili vya kusifu na kuabudu. Mwinjilisti Emmanuel Kibona, karibu sana katika madhabahu haya ya Umoja Bible Study ambayo yako chini ya makanisa ya Umoja makao makuu pale Dallas, Texas. Karibu. Jaribisha kuangalia kama simu yake ipo katika mute, bonyeza alama nyota namba 6 katika simu yako mtumishi.
Nadhani nasikika sasa.
Sasa unasikika vizuri kabisa. Karibu sana.
Amen. Nakushukuru kwa utambulisho mzuri, na kwa kweli uko vizuri, uko vizuri kwa kweli. Na kama taarifa zangu zilivyo, nafikiri ni hivyo, na namshukuru Mungu kwa siku ya leo tena ambayo Mungu amenipa kibali cha kusimama tena katika madhabahu hii, ikiwa kama ni mara yangu ya kwanza. Lakini kipekee sana nimshukuru Baba Gladness, mwinjilisti Gladness kutoka Mwanga, Kilimanjaro, ambaye tumefanya naye huduma karibu maeneo mengi, na ndiye aliyenikonekti kuingia kwenye huduma hii, na nikamtukuza Mungu sana. Lakini nikushukuru pia Kaka Jerry kwa ushirikiano wako, umenifanya nijisikie vizuri sana kwa ukarimu wako, pamoja na baba ambaye amepita kwa muda mrefu, nafikiri baba sana. Na mshukuru sana, nawashukuru sana, lakini pia kipekee nimshukuru pia mbeba maono, baba yetu, mchungaji wetu ambaye ameanzisha hii huduma ambayo imefanyika ni huduma ya baraka sana, na nadhani maelfu ya watu wanasikia kutoka katika madhabahu hii, na wengi wanafunguliwa na kuponywa kupitia huduma hii. Kwa kweli Mungu ambariki sana huyu baba na mama pia. Kiujumla Mungu awabariki sana. Kama jinsi ilivyotambulisha somo kusifu na kuabudu, tunamwamini Mungu kupitia somo hili ni mengi tunaweza kujifunza ambayo inaweza kutusaidia. Inawezekana tumekuwa tukitembea katika eneo hili kwa namna ya kulizoea tu kawaida, lakini kumbe kuna mambo makubwa ambayo yanaweza kupatikana na somo hili. Kwa maana hiyo, niombe tu twende pamoja ili tuweze kulielewa vizuri somo hili la kusifu. Somo hili la kusifu na kuabudu, lakini kwa siku ya leo ningependa tujifunze kwa habari ya kusifu, alafu swala la kuabudu tutajifunza siku nyingine. Somo la kuabudu tu. Leo tutajifunza somo la kusifu tu. Tutakwenda vizuri na naamini kila mmoja ataelewa vizuri nini maana ya kusifu. Basi kabla sijaendelea na somo hili, naomba nimwombe Mungu ili aweze kutuongoza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, ninakushukuru sana Mungu wangu na Baba yangu kwa wakati huu na majira haya ambayo Bwana amenipa kusimama katika madhabahu hii. Nakushukuru sana Bwana Yesu kwa ajili ya watumishi hawa ambao kwa namna moja na nyingine umewagusa na ukanipa nafasi ya kusimama kwa ajili ya kundi la watu wengi wanaosikiliza wakati huu. Ni imani yangu kwamba Bwana, somo hili litafanyika baraka kwa watu wengi na litatuhamisha kutoka katika hatua ya kwanza kupeleka hatua nyingine. Natumaini ya kwamba kupitia somo hili Bwana watu watafunguliwa, kupitia somo hili Bwana watu watakujua wewe, kupitia somo hili Bwana watu wataanza na mwanzo mpya na watu wataelewa namna ya kukuelewa. Nimeomba haya kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen.
Mtumishi, simu yako unasikika vizuri, lakini kuna umbali kidogo. Sijui umevaa headphones maybe iko karibu mno na mdomo. Kusikia tunakusikia, but tunaamini kwamba quality inaweza ikawa better. Sababu ungeadjust kidogo.
Okay. Hapa nasikika vizuri
Imeimprove kidogo, labda tunapokwenda inaweza kaa vizuri zaidi.
hapa?
Ya, kuna kama mwangu ya mabezi fulani hivi, sijui kama umeweka speaker labda.
Sawa. Okay.
Ya.
Basi ngoja nitumie simu yenyewe.
Naam. Hapa nasikika vizuri.
Ewa. Amen, amen.
Okay.
Sasa tuko vizuri kabisa.
Amen, amen.
Amen, amen. Somo linasema kusifu, na tutaanza kwa muundo kama swali. Nasema nini maana ya sifa au kusifu? Somo langu linaanza kwa muundo kama swali, lakini ni swali ambalo nitalijibu mwenyewe. Nini maana ya sifa au kusifu? Sifa imegawanyika katika maeneo mawili makuu mawili. Eneo la kwanza ni kwa namna ya kibinadamu, sifa kwa wanadamu, lakini kwa eneo la pili ni sifa kwa Mungu, kumsifu Mungu au sifa kwa ajili ya wanadamu. Ili tuelewe vizuri sifa ni nini, ngoja tuelezee kwa habari ya sifa za kibinadamu ni zipi. Sifa au kusifu ni hali ya kuelezea uzuri wa kitu au mtu kwa jinsi alivyo. Yaani kwa mfano unapoelezea, niweke mfano kwa mtu kwamba kwa mfano ninapomwambia Kaka Jeli kwamba Kaka Jeli yuko vizuri sana, Kaka Jeli ana familia nzuri sana, Kaka Jeli anampenda Mungu sana, ile ni sifa. Na au ninapomwambia mtoto kwamba mtoto mzuri njoo hapa, mtoto huyu ana tabia njema, mtoto huyu ana adabu, bila shaka mtoto huyu atafurahi, atakuja, na unapomuita atakuja kwa furaha, kwa sababu umetanguliza kuzungumza mambo mazuri juu yake.
Amen.
Na ndio maana kwamba ni hali ya kuelezea uzuri wa kitu au mtu kwa jinsi alivyo. Kwa unapoelezea ule uzuri wake, ile ni namna ya sifa ambazo hata mwanadamu anapenda sana. Hakuna mwanadamu anayechukia kusifiwa. Mwanadamu yeyote anapenda unapozungumzia uzuri wake anajisikia vizuri sana. Hizo ni sifa za wanadamu. Na sifa ya Mungu ni inafanana tu na ile ya mwanadamu, lakini yenyewe imekwenda mbali zaidi. Ni kuelezea, kumwambia Mungu juu ya uzuri wake au uweza, maajabu yake, na kumwambia kuwa yeye ni wa pekee. Kwa hiyo unapomweleza Mungu kwa habari, unapozungumza kwa habari ya uzuri wa Mungu au ukuu wa Mungu au uweza wa Mungu au maajabu ya Mungu anayoyafanya duniani, unazungumza kwa uzuri. Ile ni sifa unampa Mungu. Ile ndio namna ya sifa kwa habari ya Mungu. Lakini namba mbili, unapoelezea kwamba anayestahili kusifiwa ni Mungu tu kwa matendo yale anayoyatenda juu ya maisha yako, kwa mambo kwa maajabu mengine ambayo unayaona Mungu anayafanya katika ulimwengu, basi kwa kutafakari hivyo au kutazama hivyo, unaweza kumsifu Mungu, ukampa Mungu utukufu. Lakini kuna namna ya tatu, unaweza kumsifu Mungu kwa kuwa hafananishwi na kitu chochote. Yaani anajitosheleza, yani yeye anajitosheleza mwenyewe, yani hakuna kitu ambacho unaweza kumfananisha nacho. Hilo linatosha kumsifu Mungu. Lakini jambo lingine, tunaweza kumsifu Mungu kwa sababu ya uumbaji wake. Hapo tunaweza kusoma Zaburi ya 150 mstari wa kwanza mpaka wa 6, jinsi hapa neno linasema: Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Kwa utaona hapa kuna vitu ambavyo Mungu anavitaja kupitia huyu mtumishi wa Mungu Daudi kupitia Zaburi hii kwamba Mungu ni muumbaji na tunashauriwa sasa tumsifu Mungu kupitia namna hiyo ambayo anatuambia kwenye Zaburi ya 150. Tunawezaje kumsifu Mungu? Tunawezaje kumsifu Mungu? Namba moja, tunaweza kumsifu Mungu kwa maneno. Tunaweza kumsifu Mungu kwa maneno. Kumbe si tu kwamba tunaweza tukamsifu Mungu kwa namna ya kuimba, lakini tunaweza kumsifu Mungu kwa maneno pia, kwa kuzungumza tu ukamsifu Mungu na Mungu akaipokea sifa yako. Na tunaweza kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12. Neno la Bwana linasema, ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Kwa hapa tunaona kwamba kwa kuzungumza tu, kwa maneno tu, unaweza ukamsifu Mungu. Yaani Mungu akifanya jambo juu ya maisha yako, unaweza ukamtukuza Mungu, kama hapa tunavyosoma kwenye hii Samueli sura ya 7 mstari wa 12. Namba mbili, tunaweza kumsifu Mungu kwa kuimba. Kwa kuimba. Kwenye eneo hili kumsifu Mungu kwa kuimba ni eneo ambalo limechukua nafasi kubwa sana. Hata tukiangalia kwenye Zaburi nyingi zinazungumza sana kumwimbia Mungu, lakini hapa hebu tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 2. Kutoka sura ya 15 mstari wa 2, tuangalie huyu Musa jinsi alivyomsifu Mungu baada ya Mungu kuwafanyia mambo makubwa sana na kuwashindania juu ya maadui zake wa Farao, na wakavuka bahari ya Shamu, na maadui wale wakaangamia katika bahari ile. Baada ya kuvuka sasa, Musa anaamua sasa kumsifu Mungu. Soma hiyo Kutoka 15 mstari wa 2, Mungu anasema, maneno ya Bwana anasema, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu; ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Kwa hiyo hapa tunaona Musa anaimba wimbo wa kumsifu Mungu, na ni Musa pamoja na Miriam ndugu yake na Haruni wanamsifu Mungu kwa sababu ya matendo makuu ambayo Mungu amewatendea kuwavusha salama. Lakini si hilo tu, Mungu amewapa ahadi ya kumiliki nchi ya Kanaani, nchi ambayo imejaa utajiri mwingi. Kwa hiyo kwa ofa hiyo ambayo wanapewa na Mungu, wanaona wana sababu ya kumsifu Mungu. Kwa hiyo hata tukisoma Zaburi hiyo ya 100 mstari wa kwanza, ni maneno ambayo yanafanana. Zaburi ya 100 mstari wa kwanza, Zaburi ya 100 mstari wa kwanza, maneno Ya kumsifu Mungu anasema, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Kwa hiyo mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Kwa hiyo Mungu akifanya jambo katika maisha yako, una sababu ya kumsifu kwa nyimbo. Kwenye eneo hili namba 2, kumsifu Mungu kwa nyimbo. Lakini pia Zaburi 96 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Zaburi ya 96 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote, mwimbieni Bwana, libarikini jina lake, tangazeni wokovu wake siku kwa siku, wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Kwa bado tunaaswa kwamba hakuna anayestahili kusifiwa zaidi ya Mungu. Kwa tunapaswa kumsifu Mungu kwa matendo makuu ambayo Mungu anayafanya katika maisha yetu. Lakini namba 3, tunaweza kumsifu Mungu kwa kucheza. Hapo tunaweza kusoma Samueli wa pili sura ya 6. Samueli wa pili sura ya 6 tutasoma mstari wa 14. Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Neno la Bwana linasema, Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote. Na Daudi alikuwa amevaa naivela ya kitani. Basi Daudi na nyumba yake na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Hapa tunaona kwamba Daudi alimchezea Mungu baada ya Mungu kumuonekania katika maisha yake, na tunaona kwamba Daudi amekuwa na wakati mgumu wakati mwingine tangu alipoanza harakati zake za ufalme akiwa chini ya mfalme Sauli. Tunaona kwamba kuna wakati mwingine alilazimika kukimbia nchi kwa sababu alikuwa akiandamwa sana kuuawa. Lakini tunaona hapa baada ya kuwa mfalme na sanduku lilokuwa limeibiwa linarudishwa sasa kwa Waisraeli. Sasa anamshukuru Mungu kwa kuwa Mungu amewatendea mambo makuu, kwa kuwa Mungu amewashindania juu ya maadui zake. Anaamua kuvua heshima yake sasa ya kifalme, bila kujali heshima yake aliyonayo, bila kujali cheo chake, anamchezea Mungu sasa kwa nguvu zote. Biblia inasema akacheza kwa nguvu zake zote. Kwa hiyo kumchezea Mungu, tunaruhusiwa watumishi wa Mungu kucheza mbele za Mungu, na mpaka Biblia inataja kwamba mpaka vazi lake lile naivea ikadondoka chini, manake alicheza kwa nguvu sana. Kwa hiyo Mungu anapenda pia tumsifu kwa kucheza. Kwa unaweza ukacheza tukapiga mziki wa kimungu, ukacheza bila hata kuimba, Mungu akafurahi, isipokuwa tu wewe uwe umeungamanishwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kukuta kupitia kucheza tu Mungu akakutana na wewe kupitia kucheza tu, ukajikuta kwamba kuna baadhi ya vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Lakini namba 4, tunaweza kumsifu Mungu kwa kupiga vyombo vya muziki. Tukisoma Zaburi ya 150 mstari wa 3 na wa 5, utaona kuna vyombo vya muziki pale vinatajwa ambavyo tunaweza kuvitumia. Sio tu kwamba miaka ya leo kumekuwa changamoto, kusipokuwa vyombo vya muziki watu makanisani wanakuwa hawawezi kusifu.
Lakini hapa kuna vyombo mbalimbali vinatajwa tunavyoweza kuvitumia kwa sifa. Lakini hata kama hivi vyombo havipo, tunaweza kupiga makofi tukaonyesha heshima mbele za Mungu, tukaonyesha kumsifu Mungu kwa njia hiyo. Chochote kile unaweza ukapiga, hata ngoma tu unaweza kuchukua ngoma ukapiga ukamsifu Mungu kupitia hivyo vyombo vya muziki. Isipokuwa tu Mungu asema tupige kwa ustadi, tuimbe kwa ustadi. Ndio kitu ambacho Mungu anakitaka, kwa sababu chakula cha Mungu ni sifa kiukweli. Mungu anapenda sana kusifiwa, na ndio maana hapa maeneo mengi anatutaka tumsifu Mungu kwa namna mbalimbali. Kama tulivyoona sasa kwamba tunaweza kumsifu Mungu kwa namna ya kuomba, tukamsifu Mungu kwa namna ya kucheza, tukamsifu Mungu kwa namna ya kumshukuru Mungu. Mungu anapenda sifa, kwa maana yake yaani chakula chake. Chakula cha Mungu ni sifa. Tutakapoendelea huko mbele tutaona namna jinsi Mungu anavyostahili sifa. Kuna watu tutawatazama hapo mbele ambao wana heshima kubwa sana, lakini wanamsifu Mungu yamkini kuliko sisi wanadamu ambao labda kutokana na vyeo tulivyo navyo na heshima tulizonazo tunaona kwamba sio wajibu wetu kufanya hivyo. Tutaangalia hapo mbele. Lakini namba 5, tunaweza kumsifu Mungu kwa shukrani. Tunaweza kumsifu Mungu kwa shukrani. Hapa tunaweza tukasoma Zaburi sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili anasema, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Kwa maana hiyo tunaweza kumshukuru Mungu pia, nayo ni sifa mbele za Bwana. Yaani wakati fulani unaweza ukawa unajua, mara nyingi tumekuwa tukipeleka mahitaji yetu mbele za Mungu. Mara nyingi tumekuwa tukipeleka hoja zetu, yani kwa yale ambayo tunahitaji Mungu atutendee. Mara nyingi sana tumekuwa na maombi ya namna hiyo, lakini sasa hapa tunajifunza kitu kwamba tunaweza kumbe kumgusa Mungu wakati mwingine tukawa na shukrani tu, tukapeleka shukrani tu mbele za Mungu bila hata kupeleka hitaji letu, bila hata kumwambia Mungu kwamba sisi tuna haja na vitu fulani, Mungu atutendee. Lakini tunaweza tukapeleka tu shukrani za Mungu, tukamsifia Mungu kwa yale matendo makuu ambayo anayafanya, tukamsifia Mungu kwa jinsi alivyo mwema kwenye maisha yetu. Lakini pia tunaweza tukatazama kwa umbali zaidi, tukaangalia jinsi alivyofanya kwa familia yako. Inawezekana familia yako imepita katika changamoto fulani au imepita katika mazingira magumu, lakini wakati fulani tunaweza tukaacha tu ile habari ya kusema kwamba Mungu, naomba unifanyie jambo fulani, Mungu naweza ukafanya jambo fulani kwangu, Mungu nitendee jambo fulani. Ukaishia tu kumsifu Mungu kwa yale matendo makuu aliyoyafanya, ukamrudishia tu Mungu shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Kwa hivyo unaweza ukapeleka shukrani tu mbele za Mungu badala ya kupeleka mahitaji yako kila siku. Maana mahitaji ya wanadamu hayaishi. Siku zote utahitaji hiki, utahitaji kile. Umenunua gari, utatamani ujenge nyumba nzuri, jenga nyumba nzuri, utatamani si ufanye hivi. Kwa hiyo tuna mahitaji mengi ambayo hayaishi kwa wakati huo, na tunajua kabisa kwamba sisi hatuna mji udumuo hapa duniani. Kwa ni vema kuwekeza zaidi kwa Mungu, na njia za kuwekeza kwa Mungu ndio hizi, pamoja na kumsifu Mungu na kumgusa Mungu kupitia sifa. Tunaweza tukasoma tena Zaburi ya 100 mstari wa 4, bado inaturudisha pale kwamba
Amen.
Zaburi ya 100 mstari wa 4 inasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Haleluya. Kwa hiyo Bado Mungu anataka tumsifu kwa kumshukuru. Kwa wakati fulani unaweza ukaingia kanisani kwa kumshukuru tu Mungu, unasema kwamba leo sitamuomba Mungu juu ya mahitaji yangu, sitazungumza jambo lolote kuhusiana na mambo ninayotaka Mungu anifanyie. Leo nataka nimshukuru Mungu tu kwa matendo yake makuu. Sasa unaweza ukashangaa kupitia tu kufanya hivyo, Mungu anafanya na mambo mengine ambayo hata hukuyategemea. Kwa hiyo Mungu anasema tunaweza tukamsifu kwa kushukuru tu. Okay. Tuangalie hapa jambo lingine, ni muda gani wa ukomo wa kumsifu Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda gani wa ukomo wa kumsifu Bwana? Biblia inatuambia kwamba hakuna ukomo katika kumsifu Mungu, kama tunavyoona Zaburi ya 146 mstari wa 2. Hakuna ukomo katika kumsifu Mungu. Zaburi ya 146 mstari wa 2, maneno ya Mungu yanasema, nitamsifu Bwana muda ninaoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai. Kwa hiyo ukomo wa kumsifu Mungu ni kutwaliwa, yani kuondoka hapa duniani. Huu ndio ukomo wa kumsifu Mungu. Kwa hiyo kuanzia ukiwa mtoto mdogo mpaka unazeeka, ili mradi tu kinywa chako kinaweza kutamka neno lolote, basi unaweza kumsifu Mungu. Hakuna uzee, hakuna ujana, hakuna utoto, hakuna ukomo kiujumla. Ukomo ni pale utakapokufa tu, ila tukiwa hai tunapaswa kumsifu Mungu. Amen. Tuingie sababu ya tutazame sababu za kumsifu Mungu. Kwa nini tumsifu Mungu? Kwa nini kuna sababu ya kumsifu Mungu? Tunamsifu Bwana kwa sababu yeye ni muumbaji wa vitu vyote. Tunamsifu Mungu kwa sababu yeye ni muumbaji wa vitu vyote. Zaburi 100 mstari wa 3. Zaburi 100 mstari wa 3 unaweza ukasoma pale. Yeye ni muumbaji wa vitu vyote, kwa hiyo tuna sababu ya kumsifu. Tunapotazama viumbe vyote ambavyo Mungu ameviumba, tunakuwa na sababu ya kumsifu Mungu. Ukiangalia hili anga, ukijitazama wewe mwenyewe, kila unachokiona ambacho Mungu amekifanya kinatufanya sisi tumsifu Mungu kwa huo uumbaji wake. Lakini namba 2, yeye ni wa pekee sana. Yeye ni wa pekee sana. Tunapaswa kumsifu Mungu kwa sababu yeye ni wa pekee sana. Tuna sababu hiyo. Tukisoma Ufunuo sura ya kwanza, Ufunuo Yohana sura ya kwanza, tutasoma mstari wa 8. Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Kwa hiyo sababu ya kumsifu Mungu ni kwa sababu yeye ni Alfa na Omega, yeye ni wa pekee, yeye ni wa kwanza pia ni wa mwisho. Hakuna badala yake, hakuna zaidi yake. Kwa hiyo hiyo ni sababu inayotufanya sisi tumsifu Mungu. Namba 3, yeye ndiye mwenye utakatifu, heshima, nguvu na uweza. Yeye ndiye mwenye utakatifu, heshima, nguvu na uweza. Hapa tusome Ufunuo wa Yohana sura ya 4.
Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 11, Biblia inasema, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 11. Neno la Bwana linasema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Kwa hiyo anastahili Bwana wetu kupokea utukufu, ni kwa sababu tu ya yeye ndio muumbaji wa vitu vyote vilivyokuwepo, ni yeye, vyote tunavyoviona ni Mungu aliyeviumba. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru kwa sababu hiyo. Na tutasoma Ufunuo sura ya 5, nitasimama hapo kidogo. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 mpaka 14. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 mpaka 14. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utukufu, kupokea uweza na utajiri na heshima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilichopo mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi, juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake. Tukishia hata hapo tutaona kwamba mbinguni kuna malaika na wenye uhai wanne, wazee 24 na wenye uhai wanne wanakizunguka kiti cha enzi wakimsifu Mungu, wanazivua taji zao na kuzitupa chini wakimuinulia Mungu utukufu kwamba Mungu unastahili peke yako, maana hakuna Mungu anayestahili zaidi yake. Kwa hawajali heshima walionayo, hawajali vyeo walivyo navyo. Yawezekana sisi huko wanadamu tuna vyeo vingi, lakini wakati mwingine tunapoingia kwenye sifa tunaangalia ile heshima tulionayo, tunakuwa tunashindwa kumsifu Mungu ipasavyo. Lakini tunaona kwamba hawa malaika, hawa watumishi wa Mungu walioko huko mbinguni wana vyeo vikubwa kuliko vyeo vya hapa duniani, lakini wanavua taji zao na kuzitupa chini na kumsujudia Mungu kwamba Mungu anastahili heshima na utukufu. Wito wangu wapendwa, wito wangu tunaweza kusoma huko kwa wakati wetu sasa, katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Ukisoma hapo utagundua kwamba tunapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu atusaidie sana katika utumishi wetu na katika kutumika kwetu, basi Mungu atupe neema kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Mungu awabariki sana. Kwa kweli somo hili ni refu kidogo, lakini nimejaribu kulifupisha kufupisha ili angalau kwa sehemu labda tuweze kufikia hatima. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Natumai kuna kitu ambacho umejifunza kupitia somo hili. Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu, mwinjilisti Kibona kutoka Tanzania Assemblies of God pale Kibaha kwa Matiasi, kwa kutufungulia vizuri kabisa sehemu ya kwanza la somo letu hili zuri kabisa la kuabudu, kusifu na kuabudu. Tumeweza kujifunza mengi, tumeweza kupata mistari mingi ya Biblia ambayo najua kabisa kwamba itakuwa ni nondo, na siku hizi wanaita madini, itakuwa ni madini ya kutosha kabisa ya kuweza kutuweka sawa katika somo hili ambalo tunaweza kukubaliana kwamba kwa namna moja au nyingine huwa linatuchanganya Wakristo kuweza kutambua kusifu ni kupi na kuabudu ni kupi. Na of course kwa siku ya leo kama nilivyosema hapo awali kwamba tumeanza na ile sehemu ya kusifu na tumeweza kupata information kutoka pale, lakini kama kawaida ya kipindi hiki cha Bible Study huwa hatuishii kujifunza peke yake, tunapata nafasi ya kujadiliana ama kuulizana maswali katika yale ambayo tumeweza kuyasikia katika siku ya kwanza ambayo ni siku ya leo. Tunaingia katika sehemu hiyo sasa. Naomba wote tuangalie simu zetu, wote mpo katika mute kwa hivi sasa. Tafadhali bonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu, utakuwa hewani. Jitambulishe hapo jina la kwanza na pale ulipo, and then kama unauliza swali utapata dakika zako 2. Atakayejibu ama kuchangia dakika ya ziada atapata dakika 3. Karibuni. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6 mara moja tu. Changamka hapo. Kama unazungumza na sija ku acknowledge, inawezekana bado upo katika mute. Angalia tena simu yako, alama ya nyota nambari 6. Karibu tuokoe muda. Ina imani nasikika vizuri? Can I get an amen?
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Asante sana. Asante sana katika hilo. Niko na wasiwasi labda si ikawa laini yangu. Naam. Karibuni wapendwa. Tuweze katika mjadala wetu kama kawaida. Kama ulivyosema inawezekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen. Sauti ya kwanza nilisikia kutoka Mwanga, tuanze pale tutakuja kwa huyo wa pili. Karibu mwinjilisti Gladys.
Nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Basi kipekee nimshukuru mwinjilisti na injinia Emmanuel Kibona. Mungu ambariki sana na Mungu amtunze sana kwa somo lake limeeleweka. Ila leo nina swali. Kuna baadhi ya waimbaji wanaimba kwamba Mungu ameongezeka, Mungu aongezeke, mimi nipungue. Mimi naomba hilo swali kwamba je, Mungu anaweza kuongezeka na mimi naweza nikapungua katika uimbaji wangu au katika jinsi nilivyoumbwa? Je, Mungu si mtakatifu? Je, Mungu hakukamilika? Mimi naomba nimuulize mtumishi swali hili. Asante sana Brother Jerry.
Amen. Amen, amen. Asante sana mwinjilisti Gladys kwa swali zuri hilo. Mimi nipungue wewe uongezeke. Nafikiri ndio quotation katika huo wimbo ama pambio ulikuwa unataka kulizungumza. Kama swali lako nalelewa sasa, unajaribisha kudiscuss kwamba iweje mtu aseme wewe uongezeke, yani wewe Mungu uongezeke, and then mimi kiambia nipungue. Kwa hiyo umeegama zaidi kwa upande wa Mungu kwamba inakuwaje mtu unamwambia yeye aongezeke kama vile bado hajafika somewhere. Nitakuwa nimekusoma vizuri hapo?
Sana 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 sana.
Amen. Asante sana. Naam, swali limesikika na limeeleweka.
Kama kawaida, kabla kwenda kwa mwalimu, tunakaribisha mtu mwingine yote kwanza jaribisha kulijadili, and then tutakwenda moja kwa moja kwa mwinjilisti Kibona. Swali umelisikia, naomba tuchangie katika hilo. Angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6 mara moja tu utakuwa hewani. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Jina la kwanza na pale ulipo.
Naitwa Josephine Houston.
Amen, karibu.
Ya hiyo mara nyingi kwamba wewe uongezeke mimi nipungue, sio kama Mungu utukufu wake unagawanyika wala nini. Kwa mimi ninavyoelewa kwamba aonekane Mungu nisionekane mimi, kwa sababu Mungu anavyo, yani wewe binadamu tuna tabia ya kiburi. Unaweza ukaimba au ukahudumu au ukafanya kazi yote ya Mungu, lakini tumeshashuhudia hata wachungaji, manabii, inafikia tu anaona kama yeye ndio ameponya au yeye amefanya hivyo. Sasa pale mimi nipungue, kwamba wakuone wewe, kwamba kama kuna muujiza wote au matendo makuu yameonekana ya Mungu, kwamba aonekane Mungu nisionekane mimi. Kwa hiyo yani muda wote waone kwamba hapa ni Mungu amefanya, hapa ni Mungu anaimba, kwamba ni wewe ujishushe, yani ile unyenyekevu na utii, kwamba kwa sababu mwanadamu ukionekana, maanake Mungu kama yuko chini, yani umemweka Mungu chini, kwamba ndio maana unaonekana wewe kwamba wewe ndio ulioponya. Kwa pale Mungu aongezeke, kwamba Mungu ndio aonekane katika kila hatua, wewe usionekane. Ni sawa sawa mfano pale ukimpokea Yesu. Ukimpokea Yesu kutaka kama wewe Mungu aonekane, ni pale unapofanya matendo ya Mungu. Mtu akikuona anaweza kusema huyu ana Yesu ndani yake, huyu inaonekana ameokoka. Hata kama ukiwa kazini, leo unavyoangalia wagonjwa, leo unavyofanya kitu kizuri, wanamuona Mungu ndani yako, yani hapo ndio Mungu anaonekana. Lakini mfano wewe unadeclare kwamba nimempokea Yesu au nampenda Mungu, lakini unafanya mambo ya kipumbavu, mambo ya ajabu kama tu mtu asiyeokoka, pale Mungu haonekani, Mungu yuko chini, yani wewe tu ndio unaonekana. Lakini Mungu kuonekana ni kwamba wewe umejishusha kabisa, lakini Mungu anaonekana kupitia wewe, kwamba aidha katika mambo mazuri, katika huduma unaofanya, katika miujiza inayotokea, wanasema yule ni Mungu. Yaani hawezi kumtaja kwamba yule ni wewe. Kwa hapo ndio maana halisi kwamba wewe uongezeke, mimi nipungue, kwamba mimi nisionekane kabisa kwa huduma yoyote ninayoifanya, bali wewe Mungu uendelee kupewa sifa na uonekane. Huo ndio mtazamo wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante kwa kutuanzishia vizuri kabisa dangu Josephine kutoka pale Houston. Nikaribishe mtu mwingine ambaye inawezekana ana mtazamo tofauti. Josephine anasema kwamba kuwa humble, it's not you, it's God. Kuna mtu ana mtazamo tofauti? Amen. Sasa twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Mimi naitwa Agnes Msakati, Washington DC. Mimi naona kule kusema kuimba kwamba mimi nipungue Mungu aongezeke ni lugha tu, kwa sababu sisi wanadamu tumeumbwa tushuke chini, Mungu awe juu. Kwa hiyo ile ni lugha tu imetumika ili kupamba wimbo, lakini ni sawa tu na kusema tumeumbwa tushuke, tunyenyekee mbele za Mungu, Mungu yeye awe juu, kama aliyepita mwenzangu aliyepita alivyosema. Naona hapo ilitumika tu lugha kwamba mimi nipungue, Mungu aongezeke, ni lugha. Asante, nashukuru.
Amen. Asante sana dangu Agnes kutoka pale DC. Haya, sasa nafikiri ni muda mwafaka kabisa wa kwenda kule Kibaha kwa Matiasi. Mwalimu unasemaje? Karibu.
Okay. Nashukuru sana kwa swali zuri la mwinjilisti Gladness na kwa wote ambao wamechangia. Kiukweli tafsiri hiyo haina maana kwamba Mungu yuko chini kwa sasa anatakiwa aongezeke labda uweza wake. Haina tafsiri hiyo, iko tafsiri yake iko kiroho zaidi. Kama walivyojibu hawa wapendwa wengine wawili waliopita, ni kwamba huyo mwimbaji ametafsiri kwamba sisi tuzidi kushuka, Mungu azidi kuinuliwa. Yaani sisi tuendelee kushuka chini, yani kunyenyekea, alafu Mungu azidi kuinuliwa, yani azidi kuinuliwa. Yani ile kuzidi kuinuliwa ndio ile ametafsiri mwimbaji kama aongezeke, Mungu aongezeke. Yani tafsiri yake nyingine ya Kiswahili kwamba azidi kuinuliwa.
Nafikiri ndio maana hiyo halisi.
Amen. Asante sana, asante sana kwa jibu hilo.
Hiyo ndio
Tumepata majibu matatu kwa swali la mtumishi wa Mungu dada Gladness. Nirudi pale Mwanga. Tuko pamoja?
Asante mtumishi wa Bwana.
Amen.
Amen.
Sana sana.
Nitawashukuru tu kwa majibu yao, lakini mimi bado nasema Mungu amejikamilisha, hawezi kuongezeka.
Amen. Amen. Na nafikiri waliojibu wamefika pale pale. Wa kwanza alichokuwa anajaribisha kustress dada yangu Josephine ni kwamba don't think it's you, whatever it is you're doing, sio wewe, ni Mungu, usisahau hilo. Dada Agnes alirudi akachangia pale pale kwa matumizi ya lugha, lakini sio kwamba unajaribisha kumpaisha Mungu kama swala lako ilivyosema liko pale pale, na mwalimu naye amefika hapo hapo. Kwa hivyo nafikiri kwa lugha tofauti inaonekana kama wote tupo mstari mmoja unless kama umesikia kitu tofauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Jina na pale ulipo.
Mimi naitwa Anet Muna, Minnesota. Napenda tu kuchangia kwa habari ya hilo neno hapo. Huyu mwimbaji ametoa haya maneno kutoka katika Yohana 3:30 ukisoma hapo. Samahani, ninaendesha gari, kwa hiyo naomba.
Cha kwanza nitasema be safe, eh? As you're driving. Labda uchangie and then tutafuta mtu kama kuna sababu ya kusoma hilo andiko. But mikono katika wheels, inawezekana katika Bluetooth, unaweza kuendelea kuzungumza. Changia. Karibu mama mtumishi.
Anasema kwamba haya maneno ya huu wimbo yametoka katika Yohana 30, kama mtu ataweza kusoma kwa 3:30 kwa
Yohana 3:30.
yes, Yohana 3:30. Kwa hiyo ndipo inapotoka. Kwa hiyo ukisoma pale,
Neno la
Karibu Yohana 3:30.
Mungu awabariki.
Amen. Hilo alikuwa anasoma, karibu Yohana 3:30.
Asante, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya wayafahamu? Ami ami nakwambia kwamba lile tulijualo, tulinenalo na lile tuliloliona, tulishuhudialo, wala ushuhuda wetu haumkubali.
Hiyo ni 3:30.
Yohana 3:30.
Hiyo ni Yohana 3, naomba nisome.
Oh, sorry.
Basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua.
Anasema nipungue.
Amen.
Amen.
Yes.
kabisa.
Amen. Na ndivyo nilivyoona Yohana 3:30 hapo. Basi ni furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Yohana huyo.
Amen. Barikiwe.
Amen. Sana sana mama mchungaji Anet Kapangala Muna kutoka Minnesota. Naam, nafikiri mwinjilisti Gladness tuko pamoja sasa.
Amen, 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 amen.
Amen. Sana sana. Naam, nafikiri tuna muda wa kuentertain swali la pili hapo. Angalia simu yako alama nyota nambari 6, jina pale ulipo. Swali lako nayo dakika 2, karibu. Swali lingine.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri mwinjilisti Show huyu, karibu.
Nashukuru sana kwa somo zuri ambalo ni somo linalotuingiza kumgusa moyo wa Mungu na kugusa utukufu wa Mungu. Mara zote sana, kama mtumishi wa Mungu alivyokuwa anaeleza kwamba unaposifu unamleta Mungu kukutana na wewe, na wengi walikutana na Mungu. Swali langu liko kwenye Kutoka 15 ambalo mtumishi ameongea, na mara nyingi hii ilitokana na miujiza ambayo Mungu aliyoifanya katika ile bahari ya Shamu.
Watu Musa wakaanza kuimba wimbo mkubwa wa kumtukuza Mungu. Swali langu liko mahali hapa, ni mara ngapi sisi au makanisa au wateule wa Mungu, Mungu anapotenda mambo makubwa kwetu, tunasimama tunaanza tuwe na ibada ya kusifu tu kwa ajili ya kurudisha utukufu kwa Mungu. Maana ninajua kuna sifa za aina nyingi, lakini mara nyingi hili jambo sijaona kama linatendeka kama lilivyo, kwa sababu hapo ukiangalia ule mstari wa pili anasema, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu, yeye ni Mungu wangu nami nitamsifu. Hiyo nafasi nataka kuomba kuuliza kwamba je, tumeitoa kwenye makanisa kusifu Mungu anapotenda mambo makuu, tukasema leo ibada ya leo tutaimba tu neno kwa ufupi, then tutasifu tu mpaka tuondoke. Hiyo nafasi tumeipata kwenye makanisa, kwenye mahali tunapokuwa, ni manyumbani kwetu. Aidha tunakaa tunasema leo kwa sababu nimepata jambo hili, basi leo tusiombe, tusifu tu, tukimaliza kusifu tuondoke. Hapo ndipo swali langu lilipo.
Amen. Umequote Exodus 15 mstari wa pili, Kutoka 15 mstari wa pili.
15:2.
Mm-hmm. So nimekupata hapo, najaribisha kuangalia swali lilipo.
Ndio.
Je, swali liko kwamba unasema kwamba siku hizi makanisa hayatoi nafasi ya kuwa na session za kusifu tu peke yake mwanzo mpaka mwisho, ama nafasi ya kusifu inakuwa ni ndogo? Najaribisha kuangalia swali lilipo hapo. Andiko limeeleweka.
Swali liko mahali hapa.
Najaribisha kuangalia swali lilipo. Mm-hmm.
Swali liko mahali hapa, mtumishi wa Mungu, kwamba ni ngapi Mungu anapotenda mambo makuu tunaamua tuwe na siku ya kusifu tu kwa ajili ya kumtukuza kwa yale makuu aliyoyatenda. Kwa sababu ukiangalia mara nyingi mambo makuu yanayotendeka, ninajua kuna aina ya kushukuru Mungu nyingi. Mara nyingi imesimama ile ya kutoa sadaka ya shukurani kwa yale Mungu aliyoyatenda, lakini ile nafasi ya kusifu tu, je, ni mara ngapi tumekuwa nayo kwamba hii siku tumeitoa kwa ajili ya kumtukuza Mungu tu, yaani nyimbo za sifa katika familia, mtu binafsi, makanisa. Je, hiyo nafasi ipo?
Amen. Sana sana katika hilo, niende moja kwa moja kwa mwalimu. Karibu. Karibu Mwalimu Kibona. Kama unazungumza upo katika mute, bonyeza alama nyota nambari 6. Okay, inawezekana line ya mwalimu kidogo ina walakini. Nikaribishe mtu mwingine ujaribishe kulijadili hii swala kwa vile ambavyo umeelewa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Ya, nadhani swali la mtumishi wa Mungu dada Glory sijalielewa kama linaangukia katika swali au kama anasuggest kwamba ni muhimu kuwe na siku ya kuimba kusifu labda kwenye makanisa yetu, kwa sababu nadhani hapo linakuwa sio swali, ni kila mtu anaweza akashia kanisani kwao anakuwa na kitu kama hicho, na kama hakuna basi ni kushauri kwamba kitu kama hicho ni kizuri, lakini sioni kama linaangukia sana kwenye swali, kama nitakuwa nimemuelewa vizuri.
Naam, nafikiri hata mimi ilikuwa limekuja katika namna hiyo, but nikajaribisha kuona. Okay, so mchungaji sasa kulishape hapo, labda tuchangie mtu mwingine alivyoelewa hapo na ufafanuzi wa mchungaji. Katika kanisa lako nafasi hiyo ipo kwa kiasi gani?
Pale ulipo. Alama nyota nambari 6, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri Mama Kiomo huyu, Dallas, Texas, karibu.
Asante. Namshukuru sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya mafundisho leo. Katika kuchangia tu kwa ajili ya jinsi Glory alivyozungumza, makanisa mengi yamepata mwamko ya kwamba Mungu anatakiwa kusifiwa. Kwa mfano mimi usharikani kwangu, na sio usharikani kwangu tu, makanisa mengi ya Kiluteri kila mwezi mara moja, Jumapili moja, wanasema inakuwa ibada ya kusifu na kuabudu. Sawa, sio kwamba tunaingia tu na kusifu na kuabudu basi, lakini na kabisa mchungaji anasema kwamba kutakuwa na neno kwa ufupi, then ni kusifu na kuabudu, na sio kwaya tu zinakuwa za pale usharikani, mnaalika na waimbaji wengine, inakuwa na inatangazwa karibu wiki 3 kabla ya hiyo Jumapili. Kwa hiyo ipo kusifu na kuabudu, sijui kwa makanisa mengine. Amen.
Amen. Sana sana katika hilo. Evidence hiyo kwamba kuna baadhi ya makanisa yanafanya hivyo. Kama mwingine ana la kujaribisha kuchangia hapo, najua muda umechomoka, labda mtu mmoja aweze kuchangia kabla sijakuuliza swali. Mama Kioma amesema katika kanisa lake they do that once a month. Amen. Nitarudi Arusha kwa mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Kwa sauti kidogo, karibu.
Asante, nimerudi tena. Namshukuru dada Glory kwa kuuliza hilo swali. Ni kweli makanisa mengi ya sasa hivi yanasifu sana. Mfano ukienda, sisi tuna kwa mwaka zaidi ya mara mbili, kuna kitu kinaitwa Cantate Domino. Ni kipindi cha kusifu, hata kama tunatumia nyimbo zile zile za kitabu, lakini ni kipindi cha kusifu na kuabudu. Lakini pia alivyotoka mama huyu akasema kwamba kila Jumapili Waluteri huwa wana mwisho wa mwezi. Ni kweli watu wanasifu na kuabudu. Amen.
Amen. Sana sana katika changizo zuri kabisa hilo. Na nafikiri tumeweza kupata mwanga hapo kwamba kuna baadhi ya makanisa ambayo na utaratibu kama huo, wengine ni once a month wanakuwa na session nzima ya kusifu na kuabudu. Kabla sijarudi kwa mwalimu, naona kwamba drop ameshafanikiwa kurudi, amshukuru Mungu katika hilo. Niende Arusha, nirudi Arusha pale kwa mtumishi wa Mungu Dada Gladness. Tumepata mwanga katika discussion tulioitoa so far.
Asante mtumishi wa Mungu da Glory Be Gladness. Naomba niseme nilikuwa natamani kama alivyosema mchungaji, labda sikuweza kudrive. Ni vizuri hata kwa mtu binafsi, Mungu akikutendea yawepo mambo makuu mawili: sifa za moyo wako wa utakatifu na sifa za moyo wako wa shukurani kwa sadaka. Tafuta siku kwenye kusifu Mungu hushuka na ubadilisha mambo. Asante. Hata kwenye maibada zetu tuwe na kama na muda wa sifa tu, kusifu tu. Unamsifu Mungu katika anga lake. Unaposifu Mungu anatenda mambo makuu zaidi kuliko ulivyokuwa unafikiri. Kwa hiyo ningetamani huu mstari tuwe tuna hiki kitabu tuwe tunaangalia kila mmoja wetu unapotendewa, uko kwenye gari, uko kanisani, tuwe na siku ya kumsifu tu Mungu, ya kumtukuza tu Mungu. Ina baraka zake na utukufu wake. Asanteni.
Hakika. Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Amen, amen. Jina la kwanza na pale ulipo.
Naitwa Dada Olivia kutoka New Jersey. Na nina swali fupi kuhusu kusifu, labda kama kuna mahali nimemiss point. Hivi kusifu ni nyimbo tu au unaweza kusifu katika kimaombi au yani inakuwaje yani?
Kusifu, yani inaposema kusifu ni kwamba ni wale watu wana kuimba tu, labda inaandaliwa siku, kuna kuwepo ni nyimbo, mnasifu mnasifu, au pia kuna kusifu kwa maombi. Je, ni vitu vipo pamoja au ni vitu viwili tofauti? Amen. Sijui nimeeleweka.
Nafikiri umeweza kueleweka vizuri kabisa dada Olivia kutoka pale New Jersey. Sana sana kwa swali zuri hilo. Nitamkaribisha moja kwa moja mtumishi wa Mungu Mwalimu Kibona, atapata nafasi ya kujibu hiyo swali kwa siku ya leo, na tutakuwa tumeweka tamati kwa sababu ya muda. Karibu mtumishi Kibona.
Amen, amen, amen. Nashukuru kwa swali hili. Nadhani kama alikuwa pamoja na mimi kipengele hiki cha tunawezaje kumsifu Mungu, namba 1 pale nikasema tunaweza kumsifu Mungu kwa maneno. Yaani Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12 pale utaona kwamba kuna maombi pale. Kwa unaweza kumsifu Mungu kwa maombi pia. Kwa nadhani akisoma hiyo Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12 atakuwa amepata majibu ya hilo swali lake bila shaka.
Amen, amen.
Bila shaka
Na imani kabisa kwamba I'm sorry, endelea.
nasema hapa, nafikiri bila shaka atakuwa amejibiwa kwa kusoma tu hicho kifungu. Nafikiri kwa sababu ya muda haututoshi, nafikiri nukuu tu hicho kitabu Samueli wa kwanza hiyo sura ya 7 mstari wa 12. Nafikiri akisoma hapo atakuwa amejibiwa swali lake kwamba anaweza kumsifu Mungu pia kwa njia ya maombi.
Amen. Sana sana katika hilo, na tutapata nafasi ya kupata mrejesho kutoka kwa dada Olivia wiki ijayo wakati tunaingia katika sehemu ya pili ya somo hili. Kwa sababu ya muda basi naomba nitie nukta, nimshukuru tena mtumishi wa Mungu mwalimu mwinjilisti Kibona kutoka Assemblies of God pale Kibaha kwa Matias, Tanzania, sehemu ya kwanza ya somo zuri kabisa ila kusifu na kuabudu. Na nichukua nafasi hii kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, pamoja na wale ambao walipata nafasi ya kuuliza ama kuchangia maswali kwa siku ya leo. Mwalimu Gardness kutoka pale Mwanga, dada Josephine kutoka pale Houston, dada Agnes wa DC, mama mchungaji Anet Kapanga Lamuna wa Minnesota, dada Glory Shaw pale Arusha, Mama Kioma kutoka pale Dallas, na swali la mwisho kutoka dada Olivia kutoka pale New Jersey. Lakini kabla tujaahirisha, naomba basi nimkaribishe kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo. Ataingia, atatoa nasaha zake na kutuarisha kipindi kwa saa jioni pamoja na kutuongoza katika declaration yetu ile. Si kama tuko katika declaration kwa sababu mwezi umeanza, tutapata ufafanuzi hapo. Lakini ni baba wa maono wa makanisa ya makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua. Karibu sana Rev.
Amen. Asante sana. Nami nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Pastor Emmanuel Kibona kwa kutuongoza vizuri sana katika Bible study ya leo, hii ikiwa ni sehemu yetu ya kwanza. Mungu akubariki sana Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Jambo la pili ni mshukuru sana sana Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana pamoja na Brother Jerry, Hilda Byabato pamoja na Jimmy Msemo kwa kazi kubwa na nzuri wanaifanya. Mungu awabariki sana sana.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, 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 amen.
Basi kama tunavyojua, tumeanza mwezi mwingine. Huu ni mwezi wetu sasa wa shukurani. Tumemaliza mwezi wetu wa tano ambao tulikuwa tunakwenda na ukomo wa mauaji ya halaiki kwa kutumia silaha. Kwa hiyo tumeanza mwezi mpya na huu ni mwezi wa shukurani. Kwa hiyo tutakwenda kumshukuru Mungu wakati huu tunapokwenda kufunga au pale ulipo. Kesho ndo tutazindua vizuri declaration yetu, lakini labda kwa dakika moja mshukuru Mungu kwa kutuongoza nusu ya kwanza ya mwaka 2023. Ni mwezi wa shukurani, kwa shukuru kwa dakika moja, alafu tutakwenda kutoa baraka za mwisho na kutawanyika.
Mshukuru Mungu kwa yote aliyotufanyia katika huduma nzima mpaka nusu hii ya mwaka. Twende kwenye shukurani. Baba na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu tunakushukuru, tunakuinua,
Baba na Mungu wetu, katika jina
Baba
tunakutukuza Mungu,
lipitalo majina yote,
mtakatifu, katika jina la
tunakushangilia Baba,
jina la Yesu Kristo,
Yesu, Mungu wa mbinguni,
tunakurudishia utukufu kwa
ninanyenyekea
tuko tena
matendo makubwa
miguuni mwako,
mbele zako Baba.
ambayo Mungu
ninanyenyekea msalabani
Mungu wa
umefanya mwezi
mwako, nikiinua
mbinguni,
mzima kwenye idara ya
macho yako
tunakushukuru kwa
outreach, kwenye madhabahu ya
mbinguni kukushukuru.
Ambavyo umekuwa pamoja
Umoja na kwa
Asante
nasi kwa miezi
washirika wote wa
kwa dada yetu ya
yote hii mitano
huduma hii. Bwana,
shukrani tunaileta
iliyopita.
tunalibariki jina lako,
Tunasema
mbele zako Roho
tunaliinua
asante Baba
Mtakatifu,
Baba.
kwa sababu
Tumekuona toka
nakushukuru kwa
tumekuona ee Mungu.
Januari, Februari, March, April, May na
matendo makuu uliyotenda kwenye Umoja
Tumekuona
sasa ni Juni.
madhabahu ya
Mungu, tunasema asante sana
Tumekuona ee Mungu tulipokuita.
Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa wewe ni
Yesu. Najua tunamaanisha tunaposema
Katika jina la Yesu
Mungu, asante
asante
mtakatifu
Mungu wetu.
Mungu.
tuna Baba, tuna Baba yetu.
Libarikiwe jina lako Yesu, liinuliwe milele.
Tunasema asante Mungu wa mbinguni Baba.
Asante kwa uzima, asante kwa afya njema, asante kwa ulinzi, asante kwa kutupanua na kutuongeza kihuduma, kimawazo.
Hakika Baba unabudi kuinuliwa, unabudi kutukuzwa kwa jinsi ambavyo tumekuona tulipokuita ee Mungu wa mbinguni, kwa ajili ya kupinga
Yesu, tunakushukuru, tunakuinua. Asante Baba kwa kugusa state zote nchi ya Marekani, e Bwana, kugusa Afrika Bwana.
kazi za shetani ambazo amekuwa akiweka katika jamii, katika community, katika taifa hili la Marekani, katika state yangu ya New Jersey.
Asante kwa kila activities ambayo Mungu ilifanyika mahali hapa chini ya uweza na nguvu zako Baba.
Baba, hakika tumekuona, tunakushukuru sana sana ee Mungu.
Ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza Baba. Tunasema wewe unastahili peke yako kuabudiwa, kuheshimiwa peke yako Bwana, unastahili kwenye mlima huu na state zetu e Baba, unastahili hata kwenye familia zetu Mungu, umetupa nguvu ya kusimama na kukutumikia e Bwana, sio kwa nguvu zetu, bali ni mkono wako wenye nguvu umekuwa pamoja na sisi e Baba.
Tunasema asante Mungu wetu, asante Jehova, asante Bwana, kwani hakika utaendelea kuwa pamoja nasi, tutaendelea kukuona ukitujibu hata yote ambayo tunayaendea kwa nusu nyingine iliyobaki, katika jina la Yesu. Baba tunasema asante Jehova, tunakushukuru Baba, tunasema asante katika jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Mfalme. Pokea sifa, pokea nguvu, pokea uweza, maana unatosha, unaweza.
Asante Mungu wetu, asante Jehova, katika jina la Yesu.
Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu Yesu tumeomba na kuamini.
Asante Baba, haleluya.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini siku zote, awalinde na watunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen,
Amen.
Amen,
amen.
Amen.
amen, amen.
Amen, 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 amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, Baba mzee wa maono makanisa moja, Reverend Dr. Absalom Nasua kwa kutuongoza vizuri kabisa katika declaration mpya mwezi wa 6 hiyo, wenzetu wa Ministry ya Outreach, kwa nasaha zako na kuweza kutuaisha kipindi kwa siku ya leo. Basi dawati inachukua nafasi hii kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kipekee mtumishi wa Mungu mwinjilisti Mwalimu Emmanuel Kibona wa Tanzania Assemblies of God pale Kibako Matiasi kwa kuweza kumtii Mungu kuamka alfajiri na mapema saa 9 alfajiri alikuwa tayari kubacho tumika katika kipindi mpaka hivi sasa. Tumeweza kujifunza mengi sana. Mungu aendelee kubariki wewe pamoja na huduma yako pale nyumbani Kibaha. Naam, kuisha kwa kipindi hiki ni mwendelezo.
Amen.
Amen. Kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyoijia kwa hisani ya makanisa moja. Pale itakuwa hewani kama kawaida saa 12 za asubuhi kwa saa za mashariki ya pale Texas katika namba ile ya prayer line. Tutakuwa hewani wiki ijayo katika kipindi chetu cha pili cha somo hili, usikose, na kukaribisha na mtu mwingine. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Tuwatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
And.